Siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote, hehe. Kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe.
Yeah. Tunavuka ule mstimu ule wa TANESCO alafu tunakata kona hiyo njia, tupitie hiyo ndio shortcut. Sasa twende sasa namna hiyo. Tunaelekea pale nyumbani kwa bi harusi. Guta hoye! Ah, jamani mbona mmepoa? Guta hoye! Ah, hapo sawa. Wanaingia namna hiyo. Piteni nje, acheni huo mstimu hivyo elekeni kwa namna hiyo na kuikabidhi ile keki kwa wazazi. Wapi vigelegele? Guta hoye! Haya. Inapendeza kweli kweli. Haya. Jamani, tumefika hapa nyumbani sasa, na penyewe tunataka kupata uhakika kama kweli hapa ni Guta kweli kwa bi harusi, kwa Wajita, au labda sisi tumekosea njia. Naomba akapela moja ipigwe kuwakaribisha wageni.
Ndolera, ndolera baba, ndolera kaluku wawe, ndolera kaserereka, ndolera, ndolera baba, ndolera kaluku wawe, ndolera kaserereka. Ndolera, ndolera baba, ndolera kaluku wawe, ndolera kaserereka. Ndolera, ndolera baba, ndolera kaluku wawe, ndolera kaserereka.
Tunamaliza.
Ndolera, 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 ndolera. Zimetosha MC.
Imetosha. Haya. Jamani, wapi vigelegele? Jamani, waulize jamani, wanaoafiki kwamba kweli hapa tumefika sehemu sahihi, semeni ndio. Wasioafiki kwamba hapa kweli wametupoteza, semeni sio. Naona walioafiki wameshinda, hapa ni Guta B. Naomba sasa, kwa sababu bi harusi sasa wewe ndio mwenyeji, mkaribishe pale bwana harusi, mwambie kaa baby, jamani, kwenye kocha la nyumbani. Kaa, karibishe pale akae namna hiyo. Kaa jisikie huru kabisa hapa nyumbani. Ya, safi sana. Basi kwa sababu wewe ndio mwenyeji, basi naomba kumtambulisha rasmi mume wako hapa nyumbani baada ya kuwa umewaletea zawadi, kuja mikono mitupu. Lakini baada ya hapo fanya pia utambulisho, kwa sababu atakuwa akiona kwa ukaribu Watu wako wote kwa ujumla, lakini wengine nakuomba tafadhali, ili tuweze kuokoa wakati, watu wa Dar es Salaam wanatusubiri kule, tuweze kuwawahi pia. Utatambulisha kimakundi na baada ya hapo tutakuwa tumehitimisha. Karibu sana.
Asante MC. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha tulipoanza safari na hata sasa tumefika salama. Jina la Bwana na litukuzwe. Kwanza kabisa napenda kumkaribisha mume wangu hapa ndipo nyumbani, tujisikie amani na furaha kama tulivyokuwa kule nyumbani kwenu. Lakini nikija hapa mbele, wazazi wangu napenda kuwatambulisha mume wangu mpendwa anaitwa Vedastus Mradi Mgoroba. Lakini pia napenda kuwatambulisha wazazi wangu. Napenda kumtambulisha mama yangu mpendwa Joyce Majinge au Joyce Joctan. Pili, napenda kumtambulisha babangu mdogo aliyekuja kuniwakilisha au kumwakilisha baba katika shughuli hii ya leo. Baba Geoffrey Manyama, popote ulipo, naomba usimame pamoja na mama muwasalimie wanaukumbi wote. Napenda kuwatambulisha mashangazi zangu popote pale walipo, wasimame na kuwasalimia wanaukumbi. Lakini pia napenda kuwatambulisha kaka zangu, napenda kumtambulisha kakangu Innocent, popote ulipo usimame wasalimie wanaukumbi pamoja na mkeo. Napenda kumtambulisha kakaangu mkubwa, mtoto wa shangazi, popote pale ulipo Lauresi, usimame wasalimie wanaukumbi. Wakifuatiwa na dada binamu, wakiongozwa na dada mkubwa, dada binamu, simama muwasalimie wanaukumbi. Dada Afsa Fazilo pamoja na pia napenda kumtambulisha binti yangu mpenzi popote ulipo Eliana, naomba wasalimie wanaukumbi. Nimemaliza utambulisho wangu.
Sana jamani, makofi mengi tafadhali, makofi mengi. Yeah, very brief, very precise introduction. Pendeza sana. Naomba nimkaribishe mzazi kwa ajili ya tamko la baraka na maneno machache.
Kristo. Wapendwa wana ukumbi wote na waumini wote tuliohudhuria kwa siku ya leo kwa ajili ya tukio hili la mabinti zetu. Sina mengi sana ya kuongea kwa siku ya leo kwa sababu mengi yameshaongewa kanisani na tumewaasa watoto wetu majumbani. Hapa tulipo tumekuja kuwasindikiza na kuwatakia maisha mema katika safari yao walioianza leo ya ndoa. Neno moja ambalo ninapenda niwahusie tu moja ni kwamba mkaishi katika maisha ya kumpenda Mungu. Muishi kwa hofu ya Mungu. Mumtegemee Mungu kwa kila jambo linalotegemewa kila siku, na pale mtakapokwenda yote yatakuwa ni mema kwenu. MC, kwa hayo machache naomba nirudishe microphone.
Asante sana jamani, makofi mengi na vigelegele. Yeah. Jamani, kusindikiza maneno hayo na kutaka yaweze kutimia, wote tuseme amen. Amen ni tafsiri ya Biblia, maana yake na iwe hivyo. Baraka hizi za wazazi zimekuja kwenu. Semeni amina. Asante. Basi punga mkono kwa wazazi na hiyo familia, mkono wa baraka namna hiyo, wamepata mkono wa baraka, baraka za watoto, baraka za kila kitu, baraka za kila aina. Basi naomba sasa tunyanyuke namna hiyo. Tuanze kusogea hapa mbele ya ukumbi wetu namna Tinde, Nzega, Dodoma, Morogoro, Kibaha, tunaingia Dar es Salaam. Makofi mengi tafadhali. Wana Dar es Salaam hoye! Ya, Nafurahi kuona tena baada ya safari za sehemu zote hizo mbili. Niombe tu mtu wa keki tafadhali njoo uchukue kwa niaba ya wageni wote waalikwa. Hii keki ni kwa ajili yenu wageni wote waalikwa. Msidhani kwamba mmesahaulika. Keki hiyo ni kwa ajili yenu. Iende moja kwa moja kule ikakatwekatwe kwa ajili ya wageni waalikwa, maana ratiba zote ni chache hapa. Kwa hiyo isije ikatupotezea muda. Basi niombe Bwana Mgoroba aliniambia kwamba atataka kumtambulisha best man, lakini pia na atataka kutambulisha pia wale groomsmen ambao wamesindikiza siku ya leo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum.
Ya, lakini pia kabla hajatambulisha niendelee kurudia maeneo haya ni kwa ajili ya huduma za lazima kwa wale ambao wako mwanzoni kabisa. Hii ni special kwa ajili yenu, lakini hapa nyuma pia hii ni kwa ajili ya maharusi kujiweka sawa na mambo mengine wakati tunaendelea na ratiba yetu siku ya leo. Hapa nyuma ni maalum kwa maharusi, lakini katika milango hii miwili utaona tu ishara za kila jinsia, tunaweza kuelekea pale. Yes. Kuna harusi.
Asante MC. Jamani, katika ukumbi, mabibi na mabwana, je, niwaulizeni swali. Mimi na huyu ni ndugu sio ndugu? Okay, kiuhakika ni kwamba sawa, huyu ni ndugu yangu kiroho, lakini kidamu sio ndugu yangu. Tumefanana tu kwa sura, yani ni kama mapacha. Kwa hiyo mara nyingi wakiniona mimi wanafikiri ni huyu. Hata kipindi hajaoa, wakati anamchumbia shemeji, kuna siku aliona pale Dolorosa akajua mimi ni Efraimu. Nikamwambia mimi sio Efraimu. Kwa hiyo huyu anaitwa Yohana Efraimu, ni rafiki yangu sana, ndio tumeongozana naye katika furaha hii ya leo. Na pia kuna vijana wetu wa Dolorosa Mamedsi tulioongozana nao, akiwemo Seba Christopher Kichilemeji, naomba msimame. Ndio vijana walikuwa Mamedsi leo tukitoka nao katika kanisa la Dolorosa. Asante msee.
Jamani, makofi mengi tafadhali. Ya, tumebakiza ratiba mbili tu siku ya leo, zawadi lakini pia kupata chakula. Niombe wale ambao wana makundi ya zawadi, katibu, yes, kama akipita kama una kundi la zawadi tafadhali iwe kundi. Tuki entertain ile ya mtu mmoja mmoja tutakuwa tunapoteza muda sana. Ningependa watu wapate chakula ndani ya muda mfupi, tuondoke kesho siku ya kazi. Naomba utamuona hapo katibu, kundi la zawadi, nasisitiza kundi la zawadi. Wageni wengine mmoja mmoja tutaingia ndani ya wageni waalikwa na tutakuwa tumeenda vizuri na tusaidiana kuokoa wakati pia. Lakini kwa sasa hivi naomba niulize swali moja. Wajita mpo? Wajita leo umelala, Wajita mpo? Hiyo mimi nikoga na watania Wajita, nasemaga namtaniaga Mgoroba namwambia chifuru cha ngonga meli meli yapata pancha. Wajita oye! Studio niletea Wajita wote. Lakini pia kuna wapare nimeambiwa utachanganyia pia. Wameomba. Walete Wajita walioko huku upande wa harusi, tutawanyanyua upande huu wote kwa ujumla. Hey. Wakati huo makundi ya zawadi namuona hapa makundi ya zawadi, twende.
Yes. Inapendeza kweli kweli. Chukua pale juice, wamesema wanapenda juice. Pendeza kweli kweli. This is lovely. Na wakati pia nikiwa naomba ambao wamesimama kwenye upande wa video na picha siku ya leo. Yeah. Lakini nami MC wako naitwa MC Ike, MC mwenye jina fupi kuliko MC wote duniani. Tayari walishawekewa pale. Naomba uweze tageukiana namna hiyo. Mtageukiana. Mgeukie baby pale. Alafu mta toast. Yes, na nyie pia katika namna ambayo tutaanza kwanza na maharusi. Maharusi toast pale. Nyanyua glass juu. Toast. Toast. Sasa kwa sababu ya uzoefu wa miaka karibia 10, zaidi ya 10 ya MC, mkinyweshana kwa pamoja hivi huwa kuna ajali zinatokea kwa mmoja baada ya mwingine, yani ile kidogo tu hivyo, na mwingine hivyo, kwa kifupi tu. Anza wewe bwana harusi. Yani kidogo tu, kidogo. Natosha. Haya, nayo pia. Natosha. Makofi mengi tafadhali. Haya, basi na nyinyi pia, nanyi hivyo hivyo, sije katokea ajali maana mmevaa nguo nyeupe. Nyinyi ni wazoefu, kwa hiyo angalieni na nyinyi huko. Haya, sije mkaiga hapa. Hao wazoefu bwana. Haya, basi mara baada ya kuwa wametoast namna hiyo, niwaombe jamani, wageni waalikwa wote, kwa heshima ya maharusi wetu, niwaombe kwenye kila meza tusimame tukiwa tumeshika vinywaji vyetu juu kabisa hivi. Namna hii. Nyanyua glasi juu kabisa ili tuweze kumuona mtu mrefu kuliko wote katika kila meza, na pia mtu mrefu kwenda chini kwenye kila meza, maana yote ni baraka. Sema amina. Haya, tunaenda kutoast. Toast ya kwanza ni kwa ajili ya maharusi. Nyanyua glasi juu kwa furaha, amani, kuwatakia maisha yenye baraka tele, furaha, vicheko, amani. Tunanyanyua glasi juu kabisa. Hakikisha upigi toast ya Kikuria. Sisi Wakuria huwa toast zetu ni tatu, bora pa glasi imepasuka. Haya, nyanyua glasi juu kabisa. Haya, kama umekaa na mke wako, hakikisha unampiga busu ambao hujawahi kumpiga tangu mmekuwa pamoja. Na kama mmetoka nyumbani mmefinyana, kupitia tukio la leo, ndoa na ipone. Haleluya. Haya, nyanyua glasi juu namna hiyo. Hakikisha usipige busu mke wa polisi wala Mkuria ukaletea mimi kesi. Nyanyua glasi juu, wote sema cheers. Piga busu namna hiyo. Hatari pale lango la timu na daka bora. Hatari sana. Gani pale. Haya basi, tutaenda tutatoast na maharusi namna hiyo. Maharusi mtaenda mtajichanganya, hawatakuja hapa mbele, mtajichanganya huko, lakini walioko huko wanaweza kaenda upande huu, walioko upande huu namna hiyo. Halafu tutakuwa tumehitimisha hilo zoezi, tutakuwa tunaelekea kupata chakula. Studio wasindikiza wanapoelekea. Watu 30 siku ya leo. Yes. Haya. Sio. Jamani, tunapotosi hivi hakikisha kila mmoja na tosi na upande mwingine. Hakikisha na wale ambao hawajaoa, hii ndio nafasi ya kupita na kufanya mambo. Ninapo Studio. Kazi kwao. Nimepitisha upako wa ndoa. Kwa wale singles tumepitisha upako wa ndoa kupitia toast ya siku leo. Nikiwa na DJ Momi. DJ Momi washa.
Wakiwa wamekaa, umepata picha wakiwa wamekaa? Wakiwa wamekaa. Wakae sasa. Picha moja ya kibabe namna hiyo. Chap chap huo yeah. Kuna buy time kidogo hapa, mchangamke kidogo. Yes. Picha moja ya kibabe. Najua sija mkakaepo kidogo hapo. Mkaepo. Mkaepo. Basi natosha. Jioni tuje tupokee zawadi. Mtarudi tena, sawa? Mtarudi tena. Naomba tutaanza kupokea zawadi za wazazi. Hawa ndio watakuwa wakipokea namna hiyo, wanatunza. Halafu ni waombe tu kwa sababu ili mambo yasiwe mengi, mambo ya kukumbatia kumbatia maharusi, yale mambo tuachane nayo kwa sababu ya COVID-19. Tunaanzia huku. Haya. Karibuni. Wewe. Haya. Haya. Wazazi sasa tunakabidhi huku. Haya. Haya. Pokeeni pale. Haya. Tujipange nyuma, tujipange nyuma, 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 nyuma ya maharusi. Kwa ajili ya picha. Maharusi tukae, maharusi tukae, studio. Haya, picha ya pamoja namna hiyo. Picha amazing kabisa hapo. Picha muhimu. Namna hiyo. Tunapangwa hapa na professional photographer. Maana camera women. Mambo ni mazuri sana. Haya. Niombe sasa niwaalike familia ya upande wa, kabla sijalika huko niwaite wajukuu Mgoroba family. Wajukuu Mgoroba family, unganishe hapo. Wajukuu studio, walete wajukuu Mgoroba family. Mgoroba family. Karibuni. Wajukuu wote Mgoroba family. Karibuni. Chap chap kidogo.
Na vidonda mwili mzima. Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari, ukisema mshindani mikono
Haya. Haya, jipange pale kwa ajili ya picha.
kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue.
Picha muhimu sana.
Wenye matunda zoea, kidogo nyamaza, ili uishe, endelea unawaka kichwa.
Wajukuu Mgoroba family. Yeah. Wanatoa pale namna hiyo. Wapi vigelegele vyao?
Hapa imani rejea kuona waseme wasugu, acha wao.
Wajukuu wamenuna. Sasa hivi wanatabasamu. Haya. Namna hiyo. Baada ya hapo, asanteni harusi, mje sasa nanyi kwa ajili ya mkono pongezi na picha pia kumbukumbu na kwa ajili ya siku ya leo. Sio lete familia upande wa biharusi kweli kweli. Wapi vigelegele? Inapendeza. Hey, familia ya biharusi namna hiyo. Mkono wa pongezi namna hiyo. Inapendeza kweli kweli. Inapendeza. Piga vigelegele.
La Mkuza, kanisa la Mkuza, studio walete. Kanisa la Mkuza. Kanisa la Mkuza. Kutoka kule Kibaha kwa Matias. Yes. Mkuza oye! Haya, njoni sasa studio. Haya. Vigelegele. Inapendeza kweli kweli. Haya. Studio. Jamani, hebu mpige kwanza picha alafu mzee kukaribisha kwa ajili ya neno. Yes, jamani mjipange vizuri. Hii ni picha muhimu pia. Karibu.
MC, nipende kusema machache kwamba leo tunapoteza binti Rhoda, ni mshiriki wetu wa kanisa la Mkuza ambaye pia ni mwimbaji, alafu kwa mwaka huu alikuwa ni karani wa shule ya Sabato, na ndio maana tunasema tunapoteza kundi hili ni nusu ya baraza la kanisa, na kiongozi wake mkurugenzi wa shule ya Sabato yuko hapa, ambaye ndiye alikuwa anasaidiana naye. Hapa tuna mwazini wa kanisa, pale tuna dokta, yani ni mtu wa afya na kiasi. Tuna mkuu wa mawasiliano yuko hapa. Hata picha zinazo mambo ya tukio yanayofanyika hapa na Arusha kule Mkuza wanayaona. Sasa nisingesema kwa sababu wapo wajumbe wengi wa baraza la kanisa. Mungu awabariki sana. Tunayo zawadi ambayo sasa napenda nimkaribishe mkuu wa mawasiliano aweze kutuelekeza jinsi atakavyotoa hiyo zawadi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima na taadhima nitamwachia mama aseme.
Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema mzee wa kanisa, tumempoteza, lakini nafikiri hatujampoteza, tumemwekeza katika kanisa la Dolorosa, na nafikiri mtampokea vizuri. Ni mtoto mzuri, ni mjukuu wangu. Nasikitika kuongea kama nataka kulia, lakini silii, ila ninafurahi amenipatia mjukuu mwingine. Mimi nimefurahi sana. Sasa hivi tuna zawadi ambayo imetoka kanisani, ni Biblia pamoja na kitabu cha nyimbo. Wakabidhi. Atawakabidhi huyu ofisa mawasiliano. Namba wapi?
Amen. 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 Jamani, makofi mengi tafadhali. Mkuza, asanteni sana. Mungu awabariki. Basi studio wasindikize wanapotoka namna hiyo. Yes, studio wasindikize wanapotoka sasa. Nao wanaokuja hivi sasa ni wamama kutoka Dolorosa. Yes, wamama kutoka Dolorosa. Wamama oye! Vigelegele! Hey!
Tabasamu lile zuri amazing. Wasindikizi sasa wanapotoka wa mama, oh yeah. Mkono Bwana. Hallelujah. Ni kweli ametutoa mbali. Haya. Kimkuza Masunga family. Haya, walete vijana. Vijana karibuni. Uko wapi wewe? Wewe ni yangu au?
We are a chosen generation. With a call for all I require God has given me.
Vijana. Vijana.
I know who I am.
1, 2, 3, twende.
What he says where he says I know who I am.
Come on. Aga. Aga. Haya.
I know who God says I am.
Unganisha namna hiyo. Ongeza tu, ongeza tu, ongeza tu namna hiyo. Kuna kabidi pale, kuna kabidi pale. Jamani. Ah, vijana huku huku. Haya. Vijana oye! Aga. Aga. Aga.
We are a chosen generation.
Twende sasa. Aga, aga, aga.
Called for to show His excellence.
Oh yeah. Oh yeah.
All I require from life, God has given me.
Oh yes.
I know who I am.
Uh-huh.
We are a chosen generation.
Uh-huh.
Called to show
Oh yes. Uh-huh. 1, 2, 3, twende. Mikono ya jamani, tabasamu jamani, amazing pale kwenye kamera. Yes.
Tena tena, rudia rudia.
Jamani. Wow. Haya jamani, makofi kwao. Jamani, hao vijana wako kati yao bado na wao, kwa hiyo unaweza wale wa Mkuza wanaweza kuangalia angalia na nyie pia vitu kama hivyo. Ninapitisha upako wa ndoa kati yenu, sema amina. Sio wasindikize namna hiyo. Haya, sio wasindikize na warudi namna hiyo. Twende sasa, haya. Aga, aga. Haya. Ninaambiwa pia, yes, inapendeza. Ninaambiwa pia na watoto Dolorosa nao wamejipanga. Haya, watoto Dolorosa, hebu unganisheni kabla sijawaita kutoka Mkuza huko. Watoto Dolorosa. Ah, karibu watoto, karibu watoto. Ongeza tu kidogo watoto. Karibu na hiyo watoto. Watoto oye! Watoto. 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 Haya. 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 Sio, asante. Tukae, tukae, tukae.
Sabato Dolorosa tuna zawadi zetu tena nyingi sana. Watu wengi wanatoa zawadi za mali, lakini wanasahau zawadi moja muhimu sana ya kiroho. Nimkaribishe mtoto mmoja atupatie zawadi moja ya kiroho kwa wapendwa wetu. Karibu sana Rita.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hatupo kanisani jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Nasi tangu masaa mpaka masaa haya, Mungu tunakushukuru. Tazama Baba, wana binti zako, ilikuwa siku njema, siku ya leo tarehe 23 wafunge ndoa, Mungu umewezesha. Tazama Baba, wanapoanza safari yao katika ndoa, Mungu watangulie. Tunakusihi Kristo ukae kiongozi katika maisha yao, watimizie kila mahitaji ambayo Mungu watakuomba wewe. Tunakuomba Baba ukae kiongozi katika maisha yao, usiache hata kidogo, uwalinde katika imani na uwalinde vyote ambavyo Mungu watakavyoshindana navyo. Tunapinga roho za kishetani katika ndoa hii. Tunapinga roho ambayo Mungu itafanya wagombane na weke vipingamizi. Mungu tunakuomba ukae kiongozi katika maisha yao. Zaidi ya yote Mungu apatie kizazi kema ambacho Mungu kitaweza kusaidia kutangaza injili katika dunia hii. Mungu hatuna mengi, tuombe tukihayo, tuombe tukiamini katika pendo Kristo, amina.
Jamani, makofi mengi tafadhali. Zawadi nzuri kabisa hiyo. Basi sindikize picha moja chap chap haraka haraka hapo. Picha moja chap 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 chap. Haya. Niwaite kwaya ya Mkuza baada ya hapa. Jamani, hebu tuwapigie makofi kwa zawadi hiyo ya kitofauti kabisa siku ya leo. Piga makofi. Ya, basi tukasindikize wanapotoka. Zawadi ya ombi.
Bwana Yesu ni tegemeo langu na tena uzima wa milele.
Ya. Ya, vijana wanatoa na risiti. Wametoa risiti. Haya bwana, huyu ni Edgar mkurugenzi wa vijana. Haya, basi niwakaribishe kwaya ya Mkuza chapchap hapa tumalize makundi haya ya mwisho. Makundi yako mengi, tunaenda kwa haraka haraka. Naomba kwaya Mkuza, marafiki Mkuza, karibuni. Studio walete kwaya Mkuza, pale marafiki Mkuza. Karibuni chapchap kidogo. Ah. Ile kwaya Mkuza. Kwaya Mkuza. Huu ni wimbo wao. Ya, ni album nzuri sana hiyo umeitoa. Unaweza pia kuipata. Haya. Tukae, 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 tukae. Haya, asante. Asante. Jamani, haleluya. Nyingine utasikiza ukinunua DVD zao. Amina. Yes, hawa ni kwaya Mkuza. Marafiki Mkuza, tuanzie hapa. Yeah. Asante sana kwaya Mkuza. Wana album mbili tunaweza kuwapata. Studio wasindikize wanapotoka namna hiyo na wimbo huo. Yes, studio. Sindikize. Naomba marafiki Mkuza, marafiki Mkuza. Wimbo huo huo. Wimbo mtamu sana huo.
Pia haraka haraka chap chap, alafu na marafiki wa Mgoroba Tumaini Group. Marafiki wa Mgoroba Tumaini Group. Yeah. Haya. Kwa huduma waunganishe hapo. Kaya na familia amo na kaya na familia. Vigelegele. Jipange nyuma, jipange nyuma. Kabidhi pale, kabidhi, kabidhi. Jipange nyuma. Haya. Asante. Jipange sasa nyuma ya namna hiyo. Haya. Kabidhi pale namna hiyo. Mambo sio mengi. Kwa huduma unganisha, kwa huduma unganisha, kwa huduma. Unganisha haraka haraka kidogo. Ya amo, asanteni. Haya. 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 Haya, familia namna hiyo. Marafiki. Haya. Marafiki wa wakati watu wa chakula mwembe weke sawa mambo hapo. Haya, Tumaini Group maliza. Jamani, mambo sio mengi. Tuongeze tu hatua namna hiyo. Tuongeze hatua. Haya. Tumaini Group. Tujipange nyuma, tujipange nyuma, tujipange nyuma. Jamani. Tujipange nyuma, tujipange nyuma, tujipange nyuma. Hawakilishi. Okay. Haya. Haya, sio. Tukae. Picha haraka. Nadhani tumeshakabidhi pia. Nadhani ndo kwa picha. Ya, waliniambia kwamba zawadi ambayo nataka kwa wazazi, hebu tumalize nazo hizo. Alafu muende kupata chakula. Sawa? Yule ambaye amenani, hebu atusaidie kwa wakati lete cha chapu namna hiyo. Zawadi ambazo harusi alikuwa ameandaa kwa ajili ya wazazi, zawadi sasa bi harusi pamoja na washangazi pia upande wa bi harusi. Yes. Karibuni jamani. Karibuni. Kwa wawakilishi tu. Sasa tumalize. Tukabidhi hapa ili ya. Maharusi wameniambia tu kwa uwakilishi tu. Haya, tukabidhi sasa, tukabidhi. Ya. Haya. Vigelegele. Asante. Haya. Ya. Ya. Nafikiri kukumbatiana, tutakumbatiana baadaye. Tukabidhi tu sasa hivi. Kutoka hapo tutakumbatiana sana. Kwa sababu tu ya muda. Ya. Ulikumbatiana later. Ya. Ya, ile tuna shukrani. Asante. Basi niwashukuru sana. Studio. Ya. Tunaweza kwenda sasa. Ya, tuombe. Mungu bariki chakula kilicho mbele yetu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Yeah. Short and clear. Twende sasa.
Naomba hapa tusimachi, sawa? Tunatembea tu ile kijeshi. Kijeshi tu hapa haraka haraka. Mambo sio mengi kule.
Ni jambo la kupendeza kwake Mungu na hata wanadamu tulioalikwa, ni jambo lenye kuleta heshima kubwa.
Wazazi pale bwana harusi.
Mungu afurahia anapoheshimiwa, wazazi wanafurahi heshima kujengewa. Mungu afurahia anapoheshimiwa, wazazi wanafurahi heshima kujengewa. Ni Mungu, ni Mungu tena Mungu pekee yake. Sifu kwa ndoa hii leo, alipanga tangia zamani sana. Uunganishwe, hongera hongera sana, utukufu kwa Mungu, iko furaha katika familia hii mpya. Wewe ni mama wa watoto wenu tena, ni kichwa cha nyumba Mungu asema, ni kichwa cha familia yenu hiyo kuhani. Hongera hongera sana, utukufu kwa Mungu, iko furaha katika familia hii mpya. Ibilisi atatikisa nyumba yenu, neno moja ni hakika, ushindi uko kwa Mungu. Mkaifundishe dunia ndoa ni raha, mkaitwa ni heri kila mnakopita. Muwe kimbilio kwao wale wanaolia, mkaitwa ni heri kila mnakopita. Muwe kimbilio kwao wale wanaolia. Ni Mungu, ni Mungu tena Mungu pekee yake. Sifu kwa ndoa hii leo, alipanga tangia zamani sana. Uunganishwe, hongera hongera sana, utukufu kwa Mungu, iko furaha katika familia hii mpya. Wewe ni mama wa watoto wenu tena, ni kichwa cha nyumba Mungu asema, ni kichwa cha familia yenu hiyo kuhani. Hongera hongera sana, utukufu kwa Mungu, iko furaha katika familia hii mpya. Ni Mungu tunamsifu, yeye aliyepanga muunganishwe, tunasema hongera hongera.
Geuka kabisa huko. Ehe. Kamata kiatu chake na hivyo viatu viwili, chukua kimoja, mpe kimoja cha kwako. Haya, tunafunga kwa staili hiyo. Maswali haraka sana hapa. Sawa. Niwaulize. Kama swali litakuwa linakujibu, jibu linakuhusu wewe, unanyoa kiatu chako. Kama linamhusu mwenzako unanyoa kiatu cha mwenzako. Labda nianze na swali moja la rahisi kabisa. Nani leo aliyekuwa kwanza kumpigia mwenzake simu? Kanuni ni kwamba uangalie jibu la mwenzako, ehe. Biharusi na wewe nyanyua. Kama ni wewe ndio ulikuwa umpigia, unanyoa kiatu chako. Kama ni yeye, unanyoa kiatu chake. Usiangalie jibu wewe, biharusi uangalie jibu. Nyanyua pale. Jamani, makofi. Ina maana zilikutana ti na walipigiana. Haya, safi. Haya, nani kati yenu aliyekuwa anahisi sio wa kwanza kumwambia, yule aliyekuwa kwanza kumuona mwenzake, yani anahisi kwamba mimi ndo nilikuwa kwanza kumuona mwenzangu?
Haya, bi harusi, kama ni wewe unanyanyua kiatu chako, kama ni unahisi ni Mgoroba ndo alikuwa kwanza kukuona wewe, kama hujamuona basi unanyanyua kiatu chake yeye. Yaani nani aliye anahisi alikuwa wa kwanza kumuona mwenzake? Kumuona mwenzake. Kama mjaongea. Haya, nyanyua moja. Jibu moja. Kama una uhakika nyanyua vyote. Haya, basi. Haya, nani aliyekuwa wa kwanza kumwambia mwenzake I love you? Haya, bi harusi, jibu lako. Haya, kama ni Mgoroba nyanyua kiatu chake juu. Jamani, vigelegele. Haya, nani kati yenu ambaye huwa ana chati zaidi kuliko mwenzake? Wapi vigelegele? Bi harusi, bila kuangalia huku, na wewe toa jibu lako. Kama ni wewe mwenyewe basi nyanyua kiatu chako, kama ni mwenzako basi nyanyua cha kwake. Nyanyua, hii just a fun game, just a fun game. Ah. Vigelegele. Sasa mchungaji anaweza kusema msichati sana mkasahau kusoma lesoni. Haleluya. Haya basi, la mwisho kabisa kati yenu wawili hapa, niambiwa kwamba mmojawapo wenu ni shabiki wa timu ya Simba na mwingine ni shabiki wa timu ya Yanga. Sasa nani kati yenu baada ya kufahamiana hapa, nani kati yenu shabiki wa timu ya Simba? Biharusi, nani shabiki wa Simba? Jamani, vigelegele. Haya, wanajiona vizuri. Basi nani kati yenu, maana nilifanya exclusive interview pembeni, nani kati yenu ni shabiki wa timu ya Yanga? Haya, biharusi. Haya, biharusi, tuna shabiki wa timu ya Simba, tuna shabiki wa timu ya Yanga. Haya, tunaenda kuhitimisha namna hiyo, au mashabiki ndio watawasindikiza maharusi wanapotoka siku ya leo. Lakini kabla ya hapo, naomba Mgoroba toa shukrani, alafu tutakuwa tukiondoka namna hiyo.
Asante sana MC. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu toka asubuhi tumeanza naye na mpaka sasa tunafikia tamati, tuko naye. Kwa hiyo jina lake liendelee kutukuzwa sana. Mabibi na mabwana mliohudhuria hafla hii, Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kuwaona mmefurika kiasi hiki. Sikuwa na imani kama ningeweza kuona watu mmejaa katika ukumbi hii. Mungu awabariki sana. Na napenda muendelee kuwa na moyo huu, muendelee kushikamana, muendelee kuwajali vijana wengine waliobaki katika kanisa la Dolorosa, nao siku moja wapate kufurahi kama mimi leo nilivyofurahi. Na pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kubwa sana kwa kamati ya maandalizi ya sherehe yangu. Pale mlipokuwa mkihangaika huku na kule, mmepoteza muda wenu, mmehangaika kwa hali na mali ili kufanikisha swala hili. Mungu akapate kuwabariki sana. Sina cha kuwalipa, lakini na imani pale mlipotoa Mungu ataenda kupajaza kwa siku ya leo. Na pia Mungu akapate kubariki familia zenu na azipe baraka tele katika maisha haya. Na tunapenda kusema Asante. Nikiwa mimi na mke wangu tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa pamoja tukisema asanteni, karibuni kwangu Tambani, karibuni sana. Basi kwa hayo MC, napenda kushukuru pia na wewe kwa kuendesha shughuli hii. Mungu apate kubariki.
Asante.
Pia namshukuru kameramani nakula. Napenda kushukuru sana kwa kazi yako uliyofanya. Mungu akujalie. Na pia napenda kumshukuru Matron kwa kazi uliyofanya. Mungu akubariki sana. Umejitoa ipasavyo. Kwa hiyo sina cha kukulipa zaidi ya kusema Mungu azidi kukupa neema na baraka katika maisha yako na familia yako ikapate kuwa na manufaa mengi katika maisha haya. Na DJ pia nashukuru kwa kuongoza safu zenu nzuri. Mmefanya mambo mazuri, hatukupata mahangaiko ya hapa na pale kwa sababu nyewe ndio wazee wa mitambo. Hamkuweza kufelisha shughuli hii, tumeenda sawa hadi tumefika mwisho. Nasema asanteni sana. Kwa ujumla, napenda kumshukuru tena mchungaji kwa kuhudhuria, kufika kushuhudia ndoa ya kijana wako na hatimaye umefikia, tumejumuika wote katika ukumbi huu. Mungu apate kubariki sana. Dolorosa, Mungu awabariki sana kwa yale yote mliyoyatenda, na zawadi zenu tunazipokea kwa mikono miwili, mimi na mke wangu. Baraka ziwe kwenu pamoja na familia zenu. Amina.
Barikiwe. Tupate ombi la kufunga wanapotaka kuondoka namna hii. Mchungaji. Okay. Okay. Mchungaji anasema niombe la kwako lile zuri. Haya, fupi. Haya, tuombe. Mungu, asante kwa sababu ya kuwa nasi. Tunaomba sasa utuongoze na uongoze familia hii, uibariki, usiache, kwani tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haya basi, tumefika tamati namna hiyo. Sasa gentleman namna hii, valisha pale vizuri jamani, wakina mama vigelegele. Wakina mama na kina dada semeni jamani. Mgoroba mgoroba. Safi sana. Anamvalisha mke wake pale vizuri ili waweze kutoka. Sisi hatuna la ziada. Hatuna kabisa la ziada siku ya leo. Hiyo ilikuwa ni picha kabisa ya kuchukua mambo haya. Si piga picha ulikuwa wapi? Haya. Sasa mgoroba umalizie sasa, maana sasa sio kanogewa.
Hivyo unafunga kweli au unachelewesha?
Kama anafunga kweli au anatuchelewesha? Vigelegele. Ai. Vigelegele meli ili ujita. Vikiwa vinapigwa namna hiyo. Inapendeza kweli kweli. Haya. Malizia pale sasa. Anamalizia kitu cha mwisho pale kumweka sawa. Yes. Mchezo tuliocheza hivi punde unaitwa Wedding Shoe Game.
Sabato.
Sabato, Sabato yuko wapi? Sabato simama. Yuko wapi? Sabato, njoo hapo ujipange upate uzoefu. Sio tunasindikiza unapotoka namna hiyo. Pata anapoenda. Punga mkono kwa anapotoka. Tuwapungie mkono namna hiyo anapotoka. Tuwapungie mkono namna hiyo anapotoka. Hey.
Ya ndugu mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa ukifuatilia akaunti hii ya Mlezi TV. Leo tunafika tamati ya tukio hili zuri kabisa la Vedastus na Rhoda katika usiku wa kupendeza kweli kweli. Endelea kusubscribe katika akaunti ya Mlezi TV, lakini pia usisahau kusubscribe katika akaunti MC Ike_Mr Digital Instagram page, lakini pia YouTube Ike Digital TV. Nenda kusubscribe pale, tunakwambia go east, go west, we are the best. Till next time, asante sana. Thank you for watching.
Ẹ gbà mí, ó parí o. See wetin she carry.